Na mtazamaji wa Jemedari TV, leo ndio ile siku ambayo shindano hili la All Africa Tournament 2022 limemalizika katika viwanja hivi vya Dar Gymkhana jijini Dar es Salaam, ambapo siku ya juzi ambapo shindano hili lilianza, Tanzania ilionekana kifua mbele, lakini jana ikaongozwa na South Africa, lakini leo vile vile South Africa imeshika nafasi ya kwanza ikafuatiwa na Morocco, huku Tanzania ikishika nafasi ya tatu siku hii ya leo.
Kwa majina naitwa Angel Eaton, ni mchezaji wa timu ya taifa Tanzania. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, mashindano yalikuwa mazuri ya All Africa. Tanzania tumejitahidi sana kufanya vizuri. Nilikuwa na changamoto kidogo hapa na pale kwenye upande wa kumalizia ambapo ilikuwa ni putting. Kwa hiyo changamoto yangu kubwa ilikuwa ni hiyo tu, lakini huko kwingine kote nilikuwa nafanya vizuri. Na imani pia wachezaji wenzangu tumebebana vizuri na tumeweza kutetea nafasi ya tatu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, mashindano yameenda vizuri. Shindano lilikuwa ni zuri sana kwa kweli, wameliandaa vizuri na imani kabisa kila mchezaji amefurahia haya mashindano ya All Africa ambayo yamefanyika hapa kwetu Tanzania. Kwa kweli katika michezo na imani kuna changamoto mbalimbali. Kama sisi tulitamani sana kuwa nafasi ya kwanza, lakini unajua kila kadri mnavyozidi kushiriki, siku zinavyozidi kwenda, kila mtu anataka kufanya vizuri. Na ukiangalia timu ambao sisi tulikuwa sana tunaihofia ni South Africa, na ambao ndo wamebeba kikombe. Kwa hata hivyo pia tumejifunza mambo mengi sana kupitia kwao, na tuna imani kabisa hata katika mashindano yanayokuja tutafanya vizuri.
My name is Bobby Brown and
My name's Gabby Venter.
And my name's Bronwyn Doe. We're very proud of our country and all of the efforts that our country puts into women's golf, and we're very happy to be playing in Tanzania and to win this tournament. There was tough competition this year. I think that women's golf is growing in Africa every year, so it was definitely tough this year. Oh, the team of Tanzania was very good. They have very strong players, and I love their hair.
Bayahya, and I'm from Morocco. I'm 14 years old, and that's it. I really love the competition because it's an occasion to see the other country, make friends with other people, discover different country and culture. And the course wasn't bad, but wasn't great. But I really like it. He's pretty. The distance, I didn't have a lot of distance, so I have to secure all the time to make my par or my birdie.
Natumai umeweza kushuhudia ni namna gani challenges zilivyokuwepo na ni namna gani wachezaji kutoka mataifa mbalimbali, hasa mataifa ambayo yamefanya vizuri, tukizungumzia Morocco, South Africa, wamezungumza jinsi mashindano walivyoyaona na ni kwa namna gani wameizungumzia hali ya hewa kabisa ya Tanzania. Natumai bila shaka umeweza kujifunza kuhusiana na mashindano mazima haya ya All Africa Challenge 2022. Mimi naitwa Hamadi Kombo na hatujamaliza. Punde kidogo tutaenda kushuhudia namna ugawaji wa zawadi ukiendelea katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere uliopo hapa jijini Dar es Salaam. Natumai utaweza kufurahika kwa namna fulani hivi kuhusiana na zoezi zima la ugawaji wa zawadi hiyo. Na kuomba uendelee kutufuatilia sisi kupitia YouTube channel yetu Jemedari TV na Golf Tanzania. Naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Jemedari TV. Nyuma ya kamera yupo Victor Dennis.
Golf Tanzania.